Koni? Mbona unalia mwanangu? Kimemkuta nini mwanangu?
Mama, nilivyokuwa natoka kwenye mihangaiko yangu nakutana na kina Jaiva,
Hivi huyu Jaiva anataka nini kwenye maisha yetu?
wanataka kunibaka,
Nini?
wanataka kunibaka mama.
Hivi wewe si mchungaji kabisa wewe. Huyu Jaiva si mdogo wako? Mbona yeye ni mwanaharamu jambazi, anataka hivi anataka nini kwa mwanangu? Eh? Hivi unashindwa kumfundisha huyo Jaiva? Yaani huyu Jaiva sijui anataka nini kwenye maisha yangu. Ah, hivi angembaka mwanangu saizi angekuwa na hali gani? Afu huyu si mchumba wako huyu. Kwa hiyo mnataka mchumba mmoja mkubwa na mdogo, si ndio? Eh?
Kama mama, mimi niombe tu tusamehe.
Nikusamee nini bwana, hivi sasa angekuwa amembaka angekuwa kwenye hali gani?
Mama, naomba unisikilize.
Nakusikiliza mwanangu.
Huyo ana makosa, kwa sababu bila yeye ningekuwa sasa tungekuwa tunaongea mambo mengine mama.
Pole mwanangu.
Ndio kanisaidia.
Pole mwanangu, acha kulia, pole. Haya, tunashukuru. Nyamaza, nyamaza mwanangu, nyamaza. Haya. Pole mama, pole sawa. Nyamaza mwanangu.
Hem, nifungie basi.
Hey, nakufunga. Haya. Chenchi yako iliyobaki 7,450, 50 tu chukua pipi.
Kama upipi ndo chenchi yangu au?
Nakupa chenchi. Dada, samani njoo.
Mimi?
Wewe. Kuna kitu kimoja hivi na shida nacho, ila utanisamehe kama nitakuwa nimekosea.
Nakusikiliza.
Kikweli wewe ni mzuri na ukipata mwanaume kama mimi nadhani hujapoteza bahati. Kwa nilikuwa nakuomba mara moja angalau uje kwangu tukazungumze machache.
Kwa nini tusiongelee hapa?
Hapana. Nikisema tuongee, kuna wateja wanakuja, kwa kuna ile kutokujiamini.
Ni jambo gani unataka kuniambia mpaka tuingie uani?
Hapana. Na inahitaji sehemu tulivu sana.
Napitia.
Hapo ubavu wako wa kulia.
Na uko wazi.
Haya, sawa.
Sawa.
Dada. Hivi ile duka ni dangulo au ni duka la kuuzia watu?
Yamekuwa hayo tena?
Yaani Kage, kila siku ninapopita pale namkuta na wasichana pale, anaingiza ndani ya duka. Mimi hilo jambo halijanipendeza, nimeamua nije nikwambie.
Yamekuwa hayo. Basi sawa, nitakuja kumwambia.
Sawa, maneno yangu ndo hayo, wala sijakuepesha hata moja. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza.
Sawa, akirudi mimi nitamwambia.
Haya, mimi naondoka.
Haya. Huyo Kage amekuwa aje? Yaani duka la familia sasa hivi litaka lifanye kama vile genge la uchafu.
Najat.
Abe.
Kwanza kabisa naomba mtaniwia radhi kidogo, nimewasumbua na safari zenu. Kuna jambo ambalo nimeona kidogo nataka nikushirikishe au nikwambie, kwa sababu ni jambo ambalo liko katika ulimwengu wa kiroho zaidi. Unajua hata Mwenyezi Mungu kwenye maandiko amesema kwamba wawapo wawili basi yeye atakuwepo katikati yao, na mwanaume atawaacha wazazi wake na ataambatana na mwanamke, lakini pia mwanamke atawaacha wazazi wake na ataambatana na mwanaume. Target kubwa ya kuzungumza maneno hayo machache ya Mwenyezi Mungu ni kwamba nimetokea sana kukupenda.
Yesu.
Sio kwa nia mbaya. Yaani namaanisha nahitaji uwe mchumba wangu na ikiwezekana nikuoe.
Hivi kutokana na imani yako uliokuwa nayo, nakuja kanisani na kukusikiliza wewe, leo hii umekuwa mstari wa mbele, unataka kuja kuniaibisha. Mimi nilijua labda wewe ndio utakuwa mmoja katika watu ambao utakuwa unanitia moyo na kunitia nguvu nisikate tamaa, niendelee kupambania maisha yangu, niendelee kufikia ndoto yangu, lakini umekuwa ni mtu mmoja ambaye unataka kuja kunizalilisha mimi. Unataka kunifedhesha mbele za watu. Wala sikukaa nikawaza. Muumini mzuri kama wewe ambao unasimama kanisani na kutuhubiria na kutuweka katika njia iliyokuwa sahihi, wala sikuzani kama unaweza kuwa mtu kama huyo. Kwa hiyo sasa ninachotaka, naomba niondoke.
Lakini Najat, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba hata maandiko matakatifu yanazungumza hivyo. Hata kama kwa sasa huna majibu, basi nakuomba basi uweze kulipa muda, ulifikirie. Muda utakaoona ni sahihi, basi unaweza ukanipa majibu yangu. Lakini pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu isichukue muda mrefu.
Simwila, mimi ninachokifahamu ni kwamba kila mwanaume anataka mwanamke mzuri, mwanamke ambaye anatembea na miguu yake miwili, sio mimi mwenye miguu minne ambaye anatembea paka niwe na basikeli. Siwezi kubeba hata ndoo ya maji. Kwa hiyo ninachoamini kwamba wewe uko hapa kwa niaba ya kunikejeli na sio kwa niaba hilo lengo unalolisema wewe.
Najat.
Kila mwanaume anataka mwanamke mzuri ambaye atakayemuongoza, atakayemfanyia kila kazi na kumtekelezea haja zake. Kwa hiyo Simwila, naomba usirudie tena kuongea hizo kauli mbele yangu. Lakini naomba nichukue huo muda ulionipatia ili niongee na mama yangu pamoja na kaka yangu, kwa sababu wao ndo watu sahihi, wanajua ninapoenda ni salama au sio salama. Kwa hiyo nitakupatia majibu baada ya kuongea na wazazi wangu. Mimi na shida. Naomba Niache mimi niondoke.
Basi sawa, nafikiri hakuna shida, lilikuwa tu ni hilo, ila kama nimekukosea mahala utanisamehe sana.
Sawa.
Ah, sawa, unaweza tu ukamwita akaja kukusaidia. Mimi acha niendelee safari zangu.
Ailini, njoo tuondoke.
Yeah, it's Jaiva. Ah. Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again, Yeah. Jaiva, Jaiva again. Wananiita Jaiva, mishe zangu ni kukaba, yani ukijilengesha mi nakuwekea kibaba. Ya, mimi ndo baba la baba, maana wanaonijua wananijua di makahaba. Kwanza kijilengesha na kuboa, I'm the mafia, kitani na wachachafya wananijua he, wakiniona wanakwepa njia, wanajua nitawazingua. Shaletea mapicha ya kuwatishatisha, nkawambia watulie, mimi nawafundisha yeah. Kitaa kizima mbona nanijua he, ninapopita lazima kwanza tawazingua he. Kiniletea ubisho, mi nakuonyesha kwamba mi ndo mwamba sho sho ha. Kwenye game mi nishakwaga kitambo, sishoboki na madem mana mitoto wa kambo. Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again. It's Jaiva. It's Cowboy, you know. I Faith Entertainment.
Oh, vipi wewe kwa? Oh, chukua begi. Chukua simu. Naona vitu vingine mfukoni. Alafu unavaaje pete? Pete ya bei.
Wa mwanangu je, mpenda ile shati.
Chukua tu mwenyewe.
Baridi. Chuchumaa chini. Chuchumaa chini. Unajua ile mchezo wa kudanki danki. Sebenza. Yeah.
Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again, Jaiva, Jaiva again, Yeah. Jaiva, Jaiva again. Wananiita Jaiva, mishe zangu ni kukaba, yani ukijilengesha mi nakuwekea kibaba.
Oh.
Ya, mimi ndo baba la baba, maana wanaonijua wananijua di makahaba. Kwanza kijilengesha na kuboa, I'm the mafia, kitani na wachachafya wananijua he, wakiniona wanakwepa njia, wanajua nitawazingua. Shaletea mapicha ya kuwatishatisha, nkawambia watulie, mimi nawafundisha yeah. Kitaa kizima mbona nanijua he, ninapopita lazima kwanza tawazingua he.
Kiniletea ubisho, mi nakuonyesha kwamba mi ndo mwamba sho sho. Ha. Kwenye game mi nishakwaga kitambo, sishoboki na madem mana mitoto wa kambo. Jaiva, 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 Jaiva.
Vipi tena ndugu yangu, tunaanza kushtuana tena sasa hivi.
Mchungaji, mdogo wako ni wakunifanyia hivi?
Huyu Jai au kuna mtu mwingine unayemzungumzia?
Mdogo wako kanivua kila kitu, kanivua begi, kanivua nguo, kanichukulia na viatu.
Aise, pole sana ndugu yangu, lakini labda nikwambie kitu kimoja, atakuja hapa nyumbani, nafikiri nitakuletea nguo kwako.
Akiviuza mimi nitavipataje?
Kwa hiyo niamini ndugu yangu, mimi nimekwambia atakuja hapa, kwa hiyo nitachukua hivyo vitu nitakuletea, wala usijali.
Sawa, haina shida. Sasa iko hivi, usipomfundisha tutamfundisha sisi.
Irene rafiki yangu,
Niambie.
mimi nahisi mitihani inazidi sana kwangu. Kila kukicha inakuwa kwangu mimi, na majaribu yanakuwa ni makubwa sana. Yaani hapa mtaani nanyoshewa vidole kila siku mimi kutokana na hali yangu, pamoja na yote hayo nayopitia. Kuna kijana ametokea anasema eti ananipenda. Kweli mimi hivi nilivyo, si anataka kunizalilisha?
Rafiki yangu, unavyofikiria wewe sivyo kabisa. Hivi nataka nikuulize, hivi unavyofikiria kwamba hiyo hali yako ndio uwezo ukaolewa? Kuna mtu ambaye anapenda hii hali ulionayo? Sasa kwa nini kajitokeza kijana na kupenda bado na mkejeli?
Ulemavu wangu ndo sababu ya kila kitu, na ndio maana nanyoshewa vidole mtaani, rafiki yangu.
Kwamba kipia anakufuata hakujua kama wewe ni mlemavu? Si alikuona? Sana alitambua hilo. Wewe una kasoro gani mpaka wewe usiitwe mke wa mtu? Haya, au wewe mtaa mzima au kijiji kizima uko peke yako?
Hapana,
Sasa kwa nini ambavyo rafiki yangu hujikubali?
unafahamu mapungufu yangu makubwa ni kuhusu familia yangu, hali yangu mimi, kula kwetu mpaka mimi ndo niende nikaombeombe. Hivi unafikiri mwanaume anaweza kanipenda mimi kweli Irene? Mimi sitaki kuolewa, bora nibaki nyumbani kwetu.
Sipendi kusikia maneno rafiki yangu. Kuolewa ni bahati. Sisi mpaka sasa hapa tunatafuta wanaume kutoa lakini hatupati. Wewe umepata bahati hiyo, kwa nini unataka kuichezea? Mpaka anakufuata, anakujua mwanzo hadi mwisho, mazingira yako, unaishi vipi mpaka nyumbani. Hebu acha hizo bwana. Kwa nini hutaki kujikubali? Kama unajua walemavu wenyewe hawaolewi.
Hakuna mtu ambaye hahitaji familia, kila mtu anahitaji ndoa.
Bwana achage apite. Yaani ikajua kumenitia kitu ambacho labda yaani kinaweza ikanishtua hata moyo wangu. Kumbe ni baraka hiyo, mimi napokea tu mibaraka. Haya, niambie, mimi sitaki kwenye kali kama hiyo. Niambie kwanza shemeji yangu ni nani?
Ni yule kijana ambao anakuwa anakesha katika na swali katika kanisa hilo la hapo juu.
Yupi huyo?
Anaitwa Simwila.
Simwila, Simwila, Simwila.
Ni mweusi hivi mrefu mrefu, ana mwili saizi ya kati.
Aha. Acha. Kwa hapo jamani, mbona bahati? Alafu unaweza wewe, sipendi tabia yako, naomba ubadilike.
Sasa rafiki yangu najitahidi.
Sasa ule wako uniangushe. Alafu baadaye wazee chochote zako wewe.